Mtoto mmoja, mtoto mdogo kabisa, akamwona mwalimu wake alikuwa anamfundisha mafundisho. Akamwambia mwalimu, hivi ni kweli Yona alikaa kwenye tumbo la samaki siku tatu, inawezekanaje? Mwalimu akamwambia, achana na hiyo, hiyo ni hadithi tu, wala usiamini hiyo, achana nayo kabisa hiyo. Sema, lakini si maandiko kwenye Biblia? Anambia ndio. Na wewe ulitufundisha Biblia ni neno la Mungu. Ndio. Sasa iweje iwe ni hadithi tu? Mwalimu akamwambia, wewe mtoto kaa chini, achana hiyo. Kale katoto kakafikiri, baadaye kakasema kwa sauti tu, nimeshapata jibu. Mwalimu akaona ngoja kwanza, huyu jibu amepata wapi? Ndio akamrudia akamwambia, hebu niambie jibu umepata wapi? Akamwambia nitakapofika huko nitamuuliza Yona. Ambia nitakapofika huko mbinguni nitamuuliza Yona. Mwalimu akamwambia usipomkuta, yule mtoto akamwambia basi utamuuliza wewe. Maana kama Yona hayuko mbinguni lazima yuko wapi? Motoni. Si ndio? Kwa mimi naenda mbinguni, nikifika huko nitamuuliza Yona, ilikuwaje, ulikaaje kule, ulipumuaje kwenye tumbo la samaki siku tatu? Nikimkosa mbinguni kwa vyovyote kule Yona atakuwa ameenda wapi? Na kule motoni wewe unaenda, maana hata neno la Mungu liamini, lazima unaenda huko. Kwa hiyo ukamuuliza, utakutana naye. Vinywa vya watoto vinazungumza busara ya ajabu, wasikilizeni. Watoto wanainjilisha sana. Usiseme ni watoto tu. Achana na utoto wake, chukua ujumbe. Si ndio eh? Chukua ujumbe. Mungu hachagui anaposema na wewe amtumie nani. Usimchagulie Mungu. Hata kichaa atakupa ujumbe ambao ni wa wokovu wako. Sikiliza ujumbe, achana na mjumbe. Hiyo ndio namna yetu ya kujiandaa. Sasa la mwisho, ndugu zangu, niulize swali. Kwa sababu nasema sasa hilo ni kujiandaa katika ujumla. Mimi kama mimi katika ubinafsi wangu na katika nafsi yangu. Maana mimi nilionayo katika maandalizi yangu sio alionayo padre hapa, alionayo sister pale, alionayo mama pale au kaka pale. Yale ya kibinafsi kila mmoja anayo kwake. Ya kijumla tunafahamu kama Wakristo tunafahamu. Je, yale ya kibinafsi je, nijiandaeje mimi kama mimi kwa yale yanayonizunguka katika maisha yangu pale nilipo, niwe padri, niwe mtawa, niwe kaka, niwe dada, niwe baba wa ndoa, niwe mama wa ndoa, haijalishi, niwe mtoto, nijiandaeje? Mimi niulize tu swali moja. Utajua namna nzuri ya kujiandaa kwa kujibu swali hili. Hivi malaika wa Mungu angekuzungumzia sasa hivi kwenye sikio lako na ukawa na uhakika huu ni ujumbe kutoka kwa Mungu, wala mashaka hakuna, kwamba leo ni siku yako ya mwisho, na malaika anakuambia Mungu amekula kiapo kwa nafsi yake, hakika yake kadri aishivyo Mungu, ukatizi saa 6 usiku leo. Naomba uniambie ungefanya nini kuanzia sasa mpaka saa 6 usiku. Naomba utafakari tu. Una uhakika saa 6 kamili ni mwisho, piga huwa garagaza. Ni mwisho, ukatizi. Na una uhakika kwa hakika yake utakufa ukatizi saa 6 usiku. Kuanzia sasa mpaka saa 6 usiku, ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ungefanya nini? Najua majibu yako mengi. Usinijibu kwa sauti, kila mmoja analala kwake. Siri moyoni. Jibu kivyako. Kuna wengine atasema nitaenda kanisani nikeshe huko. Wengine atasema nitaenda nimuombe padre, leta na sakramenti ya Ekaristi weka hapa mbele niabudu, ili akija akute kabisa ninakesha naye na muabudu, sawa. Wengine atasema nitakimbia mapadri mlioko hapa kila mmoja nije kufanana na ngoja niungame kwanza. Wengine atasema hapana, kuna ndugu yangu sijasema naye kwa miaka 3, naenda kupatana ili ninyoshe njia yangu nimsamee anisamee yaishe. Mwingine atasema kuna mtu nimrusha hela yake nataka nikarudishe, mimi naondoka sasa. Urushe hauna maana tena, ngoja nirudishe niondoke, nimenyosha njia yangu. Majibu ni mengi. Nacho kuomba ni hiki, hicho kilichokuja moyoni mwangu moyoni mwako ambacho ungekifanya kuanzia sasa mpaka saa 6 kabla hujafa, naomba ukafanye hicho. Hiyo ndio namna yako ya kujiandaa katika ubinafsi wako, na hicho ndicho unachokihitaji kunyosha njia yako mbele ya Mungu. Kwa hapo udanganyiki. Udanganyiki kabisa. Hicho ndicho unachokihitaji. Maana hapo ndipo msumari ulipo. Kaung'oe.
Na usisubiri kesho. Asteria ametangulia, tunafuata nyuma. Hakuna anayejua anayefuata ni mimi au ni wewe, una habari. Na naomba usijifariji kwa umri. Mimi bado kijana bana, haisaidii. Tunazika vijana wadogo mno sasa hivi kwa wingi wa kutosha. Kila mmoja pale alipo, kila ambacho kimekuja moyoni kwamba ningekuwa nakufa saa 6 ningeenda kufanya hicho, nenda kafanye. Sidhani kama kuna mmoja wenu, hata mmoja wenu amewaza kwamba ningekimbia kwenye benki account niende nikachukue zile hela kwanza. Zikusaidieje? Unakufa ili iwe nini? Wewe ningeenda kwanza kwenye ile kabati yangu na nguo, haisaidii. Wewe unajua kuna gari, haisaidii, unakufa. Kanyooshe hicho, utakuwa umetenda haki katika kujiandaa vizuri kwa kifo chako ambacho ndicho kinachofuata. Asteria ameshamaliza cha kwake, kinachofuata ni cha kwako na cha kwangu. Naomba tuombe neema ya Mungu ya kujiandaa vizuri, kwa sababu tunajua huku ulimwenguni hakuna anayedumu humu. Tujiandae vizuri, siku hiyo ikifika basi tukute tuko vizuri. Na kwa sababu ya kuishi madai ya ile somo la kwanza, kuishi kwa upendo, siku ikifika ile siku ya mwisho, uturuhusu tuseme ukweli hata kwenye mazishi yako. Usitulazimishe kudanganya. Wewe mwenyewe ulikuwa unaishi kama paka nyau, alafu siku hiyo sasa kwa sababu umeshakufa hatuthubutu kusema. Tusema hiyo unajua alikuwa anapenda sana, kumbe hakuna chochote. Ishi vizuri siku hiyo, turuhusu tuseme ukweli kwenye mazishi yako. Tuseme yale ambayo uliyafanya na tujisikie vizuri kutoka moyoni. Hiyo ndio namna nzuri ya kujiandaa. Tuombe hiyo neema ya Mungu. Tunapojiandaa, ndio tumeanza mwaka mpya. Sehemu ya kufanya mambo ya mwaka mpya yawe ni pamoja na kufanya yale ya kimungu yanayotufanya tujiandae kwa kifo chema. Kifo chema ni zawadi pia huombwa. Naomba tusali, tuombe kifo chema. Tuwe ni watu wa upendo wa kweli, ndio namna ya kujiandaa kwa kifo chema. Na zaidi sana tuondoe moyoni na baina yetu yale yote ambayo kifo kingekukuta nayo una uhakika ungeaibika. Omba neema ya Mungu ung'oe hayo, na itakuwa ndio namna nzuri sana ya kujiandaa. Roho ya marehemu Asteria ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.